Shemeji wangu alipigiwa simu kuhusu tukio ambalo lilitokea pale Chuka University kuhusu msichana wetu Claire. So hiyo tuliambiwa alikuwa na rafiki yake, walipigana sijui usiku wa Thursday, wakapigana kupigana. Shida ilikuwa mambo ya pesa. Hapo ilikuwa Thursday usiku. Alafu Friday tukaongea na yeye kama mama kawaida, hakuniambia. Friday, Saturday pia tukaongea na yeye kwa goals, tukaendelea hivyo mpaka Saturday usiku ndio nilipata a call from her friend. Tukiona sasa vituko ya Claire na Kevin kama mama sasa. So wale vijana siku hizi wanaita Gen Zs. So naona kuna shida mahali, sio kama wakati wetu. Sisi kama wazazi tunaona kuna tofauti kubwa. Watoto wa siku hizi naona kuna shida. Naona kuna shida kwa hao watoto wetu wadogo na mambo labda na peer influence. Peer influence. Kwa sababu Claire alikuwa mzuri. Alikuwa mzuri akiwa nyumbani. Nafikiri sasa hii shida ilienda kuanza pale university. So kama mzazi, haswa mama, na washauri na wasihi watoto wadogo, watoto wetu, angalau tukienda pale kwa vyuo vikuu tuyatilie maanani pale mambo ambayo wazazi wetu wanawaambia. So tuachane na mambo ya pombe, mambo ya peer influence, at least tufikirie nyumbani, flashback. Wakati ule alikuja on, sio yeye, tayari alikuwa amejiua karibu na Murang'a hapo mkutano, sijui karibu na Kaguzi. So walituambia kuna mtu alikuwa anapita asubuhi akipeleka maziwa, akapata sasa amejihang na scarf, Head scarf.
Na scarf.
Ametoa sweta, jumper, akaweka simu juu. So kumbe hiyo simu kukuja on sio yeye. So alikuwa amejulisha polisi, polisi wakakuja wakatoa simu wakafungua. So sio yeye alikuwa amefungua simu, ni polisi. Babake ameenda pale Kenol na uncle wake, my brother mkubwa. So saa hii tukiongea, nafikiri wana process mambo na Kuna fomu ya kujaza, kuna mambo na affidavit, at least wakubaliwe wafanyie postmortem na watoe mwili pale kwa Murang'a Home Nursing, ndivyo tuliambiwa.
kuleta mwili.
So wakati huu nafikiri wanaelekea kumaliza na polisi ndio waende wafanye postmortem. Postmortem itaanza saa 7 na itachukua masaa 2. So and then after that watakuja sasa pale Longisa. Lakini wanaleta na yule kijana sijui anaitwa Kevin, yule alimuua. But Kevin ako pale Chuka. So watamtoa Kevin Chuka, alafu wakuje wamweke Claire pale Murang'a, alafu wawalete pale Longisa. Sitaki nisahau tena kuwapa pole wazazi wa Kevin pale Sigor.
Sigor.
So poleni sana. Kwa bahati mbaya tumesikia hiyo habari, tumepata kwa uchungu, na kama mama ninaomba msamaha.